Sasa nisikilize, maandiko yanasema kwamba alimwazimisha mno. Okay, mfumo gani ambao Mungu alitumia kumwazimisha mno Yesu? Ni kwa njia ya jina alilompa. Kwa ukitaka kumwazimisha mno mwanao, cheki jina unalompa, yaani mambo ya roho. Sasa huyu Mungu ni Mungu, amemwangalia nani, mtoto wake, mwanaye, anataka amwazimishe mno, awe mkubwa, awe mkuu, amfananie. Kitu Mungu alichoona ni kumpa jina lake ambalo linaitwa Yesu. Okay, nikuulize swali, kipindi unampa jina mwanao la bibi yake ili nini? Kwa Mungu yeye anasema mwanaye alimpa jina ili kila goti lipigwe. Okay, na wewe kipindi unampa jina mwanao la ili nini? Utajaza mwenyewe. Ndivyo maandiko yako wazi. Maana yake kuna sababu. Hawezi kumpa jina kama huna sababu ya kumpa jina, kwa sababu jina ndio linamtengenezea maisha ya baadaye. Haweji. Mfano, yule ambaye unakuta amezaa kwa shida, mateso kwenye ndoa, anampa mtoto wake jina gani? Masumbuko. Ili nini? Mateso yalikuwa ni ya kwako, kwani unataka yaende kwa mtoto? Mateso yalikuwa ni ya kwako. Sasa kwa nini unambatiza mtoto aitwe Masumbuko?